Kusema ili mradi ionekane kwamba sisi tunasema, lakini tunachosema, niombe sana bodi ya ligi, nimuombe sana mtendaji mkuu Almasi Kasongo, na niombe kamati ya waamuzi wakae chini wajitafakari. Mpira ni mchezo wa hisia, matokeo yanauma. Leo anafanyiwa Simba wastaarabu, wanakubali, wanaondoka, wananyosha mikono. Kesho kuna mtu mwingine atafanyiwa sio mstaarabu, atakwenda kufanya maamuzi ambayo hastahili kufanywa.
Wanasema kama mmesharidhika hivi, yani kama mmeshaona kwamba Kama Yanga hamuwawezi.
Nani wanasema? Nani wanasema? Nani wanasema?
Baadhi ya watu wanakuambia Simba.
Nani? Nani?
Watu wanasema.
Nani anasema?
Nyie ndio mna publish.
Nani?
Mmeshaona kama kwa Yanga tayari mama ashakuwa makubwa, ni ngumu kumfunga.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Dakika 90 sisi zimeonekana. Performance ya Simba simeonekana. Kwani wewe mwandishi uliangalia mpira au kuangalia?
Alikuwa chini kabisa mbele.
Wewe mwandishi uliangalia mpira kuangalia?
Tunakujaga mpirani na maana mtu
Mwandishi uliangalia mpira kuangalia?
Sisi tumeanza
Tuliangalia wote. Wewe katika mtazamo wako tafsiri ya sheria 17 ilikwenda kutafsiriwa?
Kibadeni anapiga
Kuuliza wewe.
Na mimi nataka nikuulize wewe, sikuangalia wewe ulioangalia umesema sheria 17.
Uwanjani Mikoi.
Nasema hivi, wewe ukuwepo uwanjani? Wewe ukuwepo uwanjani?
Tulikuwa wote.
Sawa, tulikuwa wote. Wewe sasa mwenzangu uliona sheria 17 imetafsiriwa vizuri?
Maana Mikoi maiki hiyo
Niwaambie tu waandishi wa habari, tukitaka kusaidia mpira wetu ukweli lazima tuzungumze. Kazi mwandishi wa habari ni moja tu. Uandishi wa habari ni taaluma. Unapotumia taaluma yako vizuri unaenda kujenga, na ukatumia taaluma yako vibaya unakwenda kufanyaje? Kubomoa. Nanyi kwa sababu ni kioo cha jamii, nendeni mkasimamie kuzungumza ili mabadiliko yawepo katika mpira wetu tuweze kufanyaje? Kusogea. Leo mwandishi, kama hutaki kusema ukweli, kinachosababisha uogope nini?
Nauli.
Nini?
Kashalipwa na JSM.
Nauli.
Guys, Uandishi wa habari ni taaluma.
Nauli.
Usaidieni mpira. Semeni. Mnachogopa nini? Yaani leo mnaona katika Tanzania milioni 60 Kisugu ndo akusemea mpira peke yake. Kwa nini hamkuona watu walivyovurunda katika uwanja? Hamkuona? Guys,
Mmeonewa.
Niwaombe sana mashabiki wa Simba, tuendelee kuisupport team. Ligi ni marathon, inshallah malengo ya Simba yatakwenda kutimia.
Timu yetu imecheza vizuri, hatuna baya nayo.
Hata kuroga
Timu yetu hatuna baya nayo.
Tumeloga. Tumeloga na tutaendelea kuloga. Ila wewe umeona maamuzi yaliyokwenda kufanyika ndio amekwenda kuamua.
Maelekezo. Mpira unachezeshwa kwa maelekezo. Maelekezo.
Dhidi ya mtani wako.
Wamepewa hela ya harusi, wamejengewa.
Unasema?
Unategemeaje?
Mmeshaanza kudondosha alama kwa kufungwa.
Ligi ni marathon. Hii ni mechi ya kwanza, kutakuwa na mechi ya marudiano. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu, muda utafika, tutakaa kama chini kama Simba, tutatafakari, tutakuja kupambana inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na nafikiri tutapata matokeo.
Swali mbele.
Unashangaa mara nne tumewafunga mara tano.
Tumesikia watu wengi wakilalamika kuhusiana na referee ambaye amechezesha mchezo huu wa leo. Kwa wewe nao unaungana nao au wewe una hoja tofauti?
Nimeshalijibia hilo blaza. Na nimeshazungumza hilo.
Kila mtu kaona
swali hilo hilo.
Na mara ya nne mfululizo mnapoteza dhidi ya Young Africans.
Hilo nalo mwandishi nimeshajibu. This is football. Au ulichelewa kaka?
Kwa msaada wa mwamuzi wa kujibu.
Nilijibu hilo.
Kama una jazba hivi Kisugu leo.
Wewe ukuniuliza hivyo?
Jazba lazima.
Ukuniuliza?
Jazba lazima.
Sikujibu. Nimesema tumekubali kupoteza mchezo mbele ya watani mara nne mfululizo, tumekubali kama ya mpira. Tunarudi tunajipanga, tunaangalia na mechi
nyingine. Mwamba Lusaka piga faulu moja matata sana. Mmesema mzee yule.
No comment. Simzungumzii mchezaji wa mtu, nazungumzia mchezaji wangu. Mzungumzia Deborah Fernandez, kazi aliyofanya. Zungumzia Ateba, kazi aliyofanya. Nenda kazungumzia Charles Dan Ahoua, kazi wanaifanya wachezaji wetu vizuri. Kuna watu wanalazimika kuwashusha. Inshallah tutakuja kukutana katika mechi nyingine.
Na ingekuwa makini mkono mpira ulikuwa upo nje.
Niwapongeze sana kwa mapenzi makubwa ya timu yao, endelee kuisupport.
Ule mpira umetoka.
Mechi iliyotoka umetoka sare, mechi hii umepoteza.
Mechi iliyotoka tumetoka sare, tumepoteza. Bado tuna mchezo mgumu dhidi ya Prison. Kwa hiyo tunaomba Mungu kwa sababu mechi zenyewe ziko jirani. Leo tumecheza tarehe 21 itakuwa tuwe Mbeya tucheze. Kwa hiyo kikubwa tunachoiombea ni timu yetu iende ikapambane tupate point 3.
Chama kama anajua baada ya kuingia.
Chama ni mdudu gani unanitajia wewe? Hapana, nitajie kina Okejepha, unitajie Chama nani? Usinitajie mchezaji ambao hanihusu. Wewe nitajie mchezaji wangu.
Yaani wewe nitajie mchezaji wangu, nitajie wachezaji wangu wanaonihusu, wakina Musaka Mara, wakina Ateba, ndio nitajie, usinitajie mdudu mwingine ambaye simjui. Yaani ninakwambiaje, si hata yaani unaponioji unanitajia mchezaji fulani, umemwona nani?
Tunachosema
Mapema, mbona mpira umechezwa mzuri kabisa na wewe uliona kabisa kuna foul zilikuwa zinaonyeshwa za live za kina Kipdee. Kipdee kadondoka mara ngapi kule?
kwanza tumepata penalty ngapi?
Lakini refa bado anapeta. Mtu mpaka aumie.
Tumepata
Wachezaji wanakuja kama wana maelekezo. Wachezaji wanakuja wanaumiza wachezaji. Katoka nani? Beki wetu katolewa. Yaani sabu zimekuja, kuna sabu za lazima.
Razaki Hamza.
Wanakuja wanacheza mpira kama wametumwa, mpira kama maelekezo.
Tusifanye mpira siasa,
Bado refa hafanyi fair. Bado refa hafanyi fair.
Sio kwamba ubora umeamua. Sio kwamba ubora.
Refa hajatufanyia fair. Ramadhani Kayoko. Yaani Ramadhani Kayoko mimi kwangu mimi.
tusifanye mpira,
Yaani
tusifanye mpira.
Kadi ya njano. Hujaona? Ateba katembea na mpira umechezwa vizuri kwa upande wa timu yangu ya Simba, namshukuru Mungu, lakini leo nimeuliwa na Kayoko. Nimeuliwa na nani? Na Kayoko. Na hii kauli mwana Simba yoyote utamwambia ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Nini hasa kimewaumiza leo hii?
Kilichotuumiza sisi sio kufungwa goli moja.
Mbona kama unalia?
Lazima nilie. Mimi timu yangu Simba naipenda. Kilichoniumiza mimi sio kufungwa na Yanga goli moja. Kilichoniumiza kwa nini marefari wanawabeba sana Yanga?
Kwani wamebebwa lile goli?
Sio wamebebwa.
Goli wamebebwa?
Lile goli wamebebwa. Mbona lazima?
Sio kwamba mmejifunga.
Mbona lazimeni? Ngoja, mbona lazimeni? Mbona lazimeni kwetu kanyosha kwamba offside, kuna offside pale?
Hakuna offside pale.
Mpira hujapigwa kanyosha kibendera. Haujapigwa kanyosha kibendera. Haya, kuna penalti ya Kibu Dennis kaitoa nje. Kwa hiyo Kayoko na malazimeni wake lao moja. Mungu anawaona.
Huu refari wamemteka Yanga, refari alikuwa mandaliwa ni mwingine na kupo za Cuba.
Alikuwa nani?
Yanga alikuwa achezeshe Arajiga.
Alikuwa nani?
Yanga wakamkataa. Wakaambia sisi hatuchezi hiyo mechi. Wamelazimisha bodi ya ligi ikubaliane na refari na mtaka wao. Ramadhani Kayoko yule pale. Katua Mwanza, CCM Kirumba mbele ya Azam FC Mzizima Dabi. Kibu Denis amechezewa foro ya Mazambi. Ramadhani Kayoko kapeta. Leo penalti tatu Ramadhani Kayoko hatunyima, wazi wazi tunanyongwa. Mpira gani huu? Kama wamemwandaa bingwa na mtaka wao, watuambie sisi tuache ushiriki. Hii TFF inatuhujumu, TFF watuhujumu, tusiokome kuambia. TFF wametawaliwa na Yanga wote sasa hivi. Mambo ya hovyo.
Unalizungumziaje nani goli?
Hakuna goli, kuna goli pale kaka Mazabe yale. Refa anafunga kila kitu. Leo babu tumepossess kila kitu sisi. Na kuuliza swali, dakika zote 90 Yanga wamepata chance ngapi? Wamepata chance magoli mbili, ambao moja imegonga mwamba, goalkeeper Pimpin Kamara kaidaka. Ya pili amepata ilikuwa ni ya Principal Meo Dube. Unaelewa? Sisi tunaweza nafasi tatu first half, second half nafasi nne, isipokuwa tumeshindwa kuzitumia. Lakini madhambi ambayo wamefanywa wachezaji wetu, Kibu Denis Prosper, penalti tatu, why referee asitupe penalti zote tatu? Ana balance nini? Marefari hao wa ajabu wanaharibu mpira wa Tanzania ambao umekuwa mambo ya siasa, matokeo ya mpira.
Okay, cha kumalizia kabisa cha kumalizia na mashabiki wenzako.
Mambo ya hovyo, nimechukia sana.
Una nini cha kuambia mashabiki?
Tuwakatae TFF kwa sababu ndio watuhujumu. TFF na Yanga lao moja nakwambia, na hatuwezi kufanikiwa kuchukua ubingwa kama TFF tuendelea kuendekeza. TFF kuanzia uongozi wote unatuhujumu, kwa sababu leo Yanga kila mechi anapanga refari na mtaka wao. Fuatilia brother, mimi ni mzoezi wa Cuba nakwambia. Kila mechi wanapanga refari na mtaka wao. Huyu refari wamemchagua Yanga, believe me. Nakwambia. Na refa wao kaka, kabla ya mechi nilikuwa pale nje niwasikia viongozi wa Yanga. Leo tunafurahi tena refa yote pale nje. Nimewasikia wanasema kwa masikio yangu pale kuna V8 nyeusi pale. Wanasema leo refari wa kwetu tunasherehekea kama kawaida. Pale nje.
Kwa asante sana.
Mpira wa ovyo.